Bana, mambo vipi? Mimi naitwa Anzo G. Leo tuko na bosi wa True Music ambaye anaitwa Mati Niga. Tuko naye ndani ya studio zetu za BIN K TV Online. Bana, siku nyingi sana, lakini leo amepata time, tukaona kwamba tupige naye story ndani ya studio yetu. Sasa karibu sana.
Asante.
Mambo yasemaje Mati Niga?
Kama kawa.
Bana, mimi nakuona sasa hivi mambo yanakuaje pale True Music?
True Music mambo yako poa, yako poa kabisa.
Vipi kuhusu sakata la msanii wako Huba? Maana ndo kitu ambacho kipo kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi kwamba Huba ana ujauzito na ni wa Rich Kelo. Na maneno majana jana amesemekana kwamba Rich Kelo, familia ya kina Huba pamoja na familia ya kina Rich Kelo, maneno yalisemekana majana tu. Tuliweza kupata hizo tetesi, lakini hatukwenda na kamera kwenda kuchukua nini ambacho kiliendelea pale, lakini tulipata tetesi kama hizo. Wewe kwa upande wako unasemaje kuhusiana na swala kama hilo?
Ya mimi kuhusiana na swala la Huba, Huba kweli ni mjamzito na anavyodai yeye Huba mwenyewe anasema kwamba mimba ni ya Rich Kelo.
Okay.
Na hayo masuala ya familia ya Huba kwenda kwa kina Rich Kelo yanahusika na familia. Sisi kimziki, kimaisha yetu ya mziki hapo hatuwezi tukaingiza mguu. Kwa mimi ninachojua mimi Huba yupo ni mjamzito na mume wake ni Rich Kelo.
Rich Kelo, okay.
Ya kutokana na anavyoongea yeye. Kwa masuala mengine sijui Huba familia yake na Huba alienda kwa kina Rich Kelo, hayo mimi sikuyaingilia sana na siwezi nikafuatilia.
Kwa unaonaje, labda ulimshauri nini baada ya yeye kuambia labda ana ujauzito afu ujauzito wenyewe ni wa Rich Kelo?
Ya mimi nilichomuuliza tu Huba vipi, safi mzima mzima, mimi sikuoni vizuri, akaniambia kwamba mimi ni mjamzito.
Okay.
Namuuliza ujauzito ni wa nani? Oh, eti nitakwambia. Mimi nilikuwa nimemlazimisha niambie pale pale. Akawa ameniambia kwamba hii mimba ni ya Rich Kelo. Nikamuuliza ushamwambia? Akasema sijamwambia. Kwa nini? Yaani sitaki tu kumwambia. Nikasema acha kumpotosha mtoto wako, japokuwa mimba ni ya Rich Kelo na ana mke mwingine. Naona akamwambia kwamba una ujauzito wake na atakachokiamua yeye ndio atakachofuata wewe. Akisema uache mziki unaacha, akisema ubaki kwenu unabaki. Yaani atakachosema yeye, kwa sababu yeye ndio mume wako kwa sasa hivi, fuata hicho hicho. Ya.
Kwa uamuzi wa Huba sasa hivi uko kwa Rich Kelo.
Ya.
Akisema sitaki True Music muwe na Huba, hapo hapo anaondoka.
Ni yeye, sisi mume wake baba. Si unaelewa?
Kwa labda kwa upande wenu kama lebo ya True Music, mnaonaje labda swala la yeye kuwa na ujauzito vipi, atafanya kazi? Kwa sababu naona Recho pia anafanya kazi pia akiwa na ujauzito, labda Huba na yeye mtafanyaje? Atafanya kazi hivyo hivyo au itakuwaje?
Ya ni kutokana sana mikakati ya kundi yetu. Anaweza akafanya kazi na asifanyi kazi. Kutokana kwamba nimekwambia mume wake anaweza kakataa na sisi tukapenda sana yeye afanye kazi, itakuwa ina ugumu kati yake.
Okay.
Kwa hiyo sisi tunaweza tukapenda afanye kazi kwa sababu sio kwa sababu ana mimba eti tumtenge, hapana. Anaweza akafanya kazi ile ile mimba ikifikisha miezi 7 8 tunamwacha kwanza pumzike ajifungue, mtoto akifikisha miezi kadhaa tena narudi kazini.
Lakini pia kumshauri labda alivyoingia kwenye lebo ya True Music kwamba anatakiwa atulie, afanye kwanza mziki. Unajua mtu tu unaingia kwenye mziki alafu tu ghafla unachukua ujauzito na kuwa sio, haileti picha nzuri.
Ya bro, unaelewa kwanza, elewa kwanza mtu ambaye ana maziwa. Huwaga anashawishika vibaya sana.
Anashawishika sana.
Tulimwambia sana, yani Huba tetesi zake tulikuwa tushazisikia sana. Tulimwambia sana, mimi sijui kama alianza kudate na Rich Kelo toka lini. Kama toka kipindi po Team Striker, maana hata kipindi kile zile picha picha zake zilivyo trend kwenye mitandao ya kijamii, tulimuuliza tukamweka chini, vipi hivi vitu, akasema kwamba hivyo vitu huyo jamaa nilikuwa na date naye toka nipo Team Striker na ndio tulivyofanyaga hizo tukio.
Okay. Okay.
Sasa nashangaa zimekuja kuvujishwa, nishakuwa huku sijui kinachoendelea ni kitu gani. Tukawa tumemweka chini tukamshauria nini, lakini haikupita miezi miwili tukasikia Huba tayari ana mimba. Tu tuseme kwamba ni akili tu ya mwanamke bro, unaweza kumwambia mtu na asikuelewe. Yani kiufupi Huba kupenda kutuelewa sisi.
Vipi lakini unaonaje labda mziki wa hapa, kwa sababu sometimes tunaona kuna vitu ambavyo timu pinzani wanafanya.
Ndio.
Tukiangalia kama Nyago saizi ana duka, amefungua saluni nini, labda kwa upande wenu wasanii wenu vipi? Inakuwa ni kutokana na pesa, hamna pesa za kutosha au tatizo inakuwa ni nini zaidi?
Ya unajua kwenye maisha kila mtu huwa na harakati zake na mipango yake.
Ndio.
Sio kwamba pesa hamna. Unajua kuna wale watu ambao wanapendaga kuweka kila kitu wazi na kuna wale watu ambao wengine hawatakagi kuweka kila kitu wazi.
Okay.
Kwa mfano tukija True Music, tunaenda kwanza sio kwa Four, tunaenda kwa mfano kwa Young Fisi.
Okay.
Dogo ana bar kabisa ya kwake kabisa, amemiliki yeye.
Yeah.
Unaona? Yaani tukija kwa Dalton Guji, kila mtu ana kitega uchumi chake. Kwa hiyo sio mpaka tu tunaweka wazi, hapana. Sisi hatukumbwa hivyo sisi kama sisi. Ya ndio maana unaonaga hata tuvagi mabeseni, si unaelewa?
Alafu mlimtupia jiwe kabisa. Niliona ile ngoma ilikuwa kabisa moja kwa moja mmemtupia yeye moja kwa moja Nyago. Ilikuwaje kitu kama hicho? Wewe ndio ulitoa idea kwamba bana inatakiwa tupige jiwe kabisa kwa Nyago au ilikuwaje? Maana
Hiyo wanahusika wenyewe watani wa jadi, si unaelewa? Wanahusika, yani amehusika follow, si unasikia mpaka yeye ndo ameimba pale.
lakini ni ngoma imeenda kwenye True Music.
Ndio.
Na True Music, ukisema True Music tunasema wewe.
Ndio, sawa, naelewa. Unajua ni aje?
Ukielewa ile nyimbo mwanzo mpaka mwisho, hakuna mtu alitupia fumbo yoyote tofauti na Follow. Kwa hiyo Follow alikuwa amelenga kitu fulani mle.
Kwa unaweza kuongea labda neno gani la mwisho la kuambia mashabiki wa True Music pamoja na watazamaji wetu wa BNK TV?
Ya watazamaji wetu wa BNK TV wazidi kufuatilia BNK TV online. Na leo tupo studio leo. Leo nimefurahi sana kukuta mandhari kama hii hapa kwenye BNK TV. Mimi mwenyewe nimeipenda kabisa, nimefurahia maana sio jambo la kawaida.
Okay.
Hata TV zingine waige kama walivyofanya BNK TV. Na wasisahau kutufuatilia sisi pia True Music. Kuna ngoma mpya ambayo fungua mwaka kabisa, yani inaitwa Ubi.
Okay.
Yaani ambayo inakuja kuleta heshima watu, unajua tena wanaanza kusema mshaanza kwenda huku, rudini kwenye heshima yenu mlipokuwa. Sasa hivi tunataka tuwarudishe mashabiki zetu kwenye heshima yetu ambayo tulikuwepo. Kwa subirieni hivi soon Ubi from True Music itakuwa out, na pia usisahau kufuatilia BNK TV.